Majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga wachawi, yakipiga waganga. Ya tatu amesema uwe na moyo wa msamaha. Na madhabahu imependa tutembee kwenye hii kitu. Haleluya! Madhabahu huwa ina tabia ya kupindua mambo. Uwe na moyo wa nini? Wa msamaha. Kwa nini? Unapowashikilia watu, kuna mahali ameongea akasema unakuwa umebeba kontena. Hivi jamani, ni wangapi wanalijua kontena? Unakuwa umelibeba kichwani, una huyu sijui alikuahidi kitu gani, huyu sijui alikwambia atakufanyia nini ya kufanya, ndugu yako alisema atakupa mtaji akifanya, huyu mwingine aliahidi atakuwa hakukuwa. Umebeba kontena kiroho. Wewe unajiona unatembea, lakini una kontena rohoni. Haleluya! Sasa wewe mniambie, mtu ambaye anabeba hilo kontena, haleluya, ataweza kufanya kazi kweli? Kontena zito hivyo. Ndio maana neno lake asema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini? Kwa sababu anaona watu wana mamizigo, wana mimi kontena. Sasa wewe utalima vipi umebeba kontena? Sema kwa jina la Yesu, kila ni aliyenikosea au nilomkosea mimi, ninatangaza msamaha. Sema natangaza msamaha. Sema natangaza msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza msamaha leo, na waachilia wote walionikwaza, walionifanyia mabaya. Natangaza msamaha. Sema natangaza msamaha. Natangaza msamaha. Sema natangaza msamaha. Sema natangaza msamaha, kwa sababu kuna mambo mengine umeyafanya mabaya. Haleluya! Lakini Mungu yeye mwenyewe amekusamehe, lakini wewe umeshikilia watu. Haleluya! Sema kwa jina la Yesu, kila kontena lililobebeshwa, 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 sema natua, Sema nalitua, Sema nalitua kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, Kila kontena lililobebeshwa, lililobebeshwa, Tua. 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 Kwa jina la Yesu.
Yaani utashangaa unaposamehe watu, haleluya, waliokudhulumu, waliokudanganya hivi, waliofanya vitu gani, utashangaa wepesi unaanza nani, unaanza kutembea kwenye ule wepesi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akasema tena, akasema yeye mzigo wake ni wepesi na laini. Haleluya. Kwa ni vizuri sana kuwa na moyo wa kusamehe, hata kama ni wifi yako sio alikufanyia kitu gani, samehe, kwa sababu wakati mwingine shetani huwa ni roho isiyo na mwili. Haleluya. Anaweza akamwingia mtu ambao unamjua. Haleluya. Ukadhani yule ni mtu, kumbe unaongea na joka. Ukaona mtu anakutamkia maneno mabaya, kumbe sio yeye, tayari ni roho iko ndani yake. Haleluya. Ndio maana tumeambiwa tuwasamehe maadui zetu, tena ikiwezekana tufanye nini? Tuwape na chakula. Simama juu. Sema, nyosha mikono yako juu. Basi tutakuwa tusimama. Nasema kwa damu ya mwanakondoo, nimelisikiliza neno lako, ni neno la ushindi katika siku hii ya leo. Ninakutukuza Jehova, maana umesema neno ni roho tena ni mwili. Kumbe kila nitakachotamka ni lazima kitatokea. Ee Yesu, ninaomba ile nguvu, ile nguvu yako, ile nguvu ya uamsho ikakae ndani yangu, ikakae ndani yangu. Chochote nitakachotamka nasema kitatokea, nasema kitatokea, sema kitatokea. Sema roho ya uchawi inayotawala kwenye ukoo wangu leo naikamata, sema naikamata, sema naikamata kwa jina la Yesu, naipeleka kuzimu. Sema naipeleka kuzimu, sema naipeleka kuzimu. Wale wachawi waliotesa watu kwenye ukoo wetu, kwa jina la Yesu ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninawateketeza, ninawateketeza, ninawateketeza. Sema nateketeza, sema nateketeza, sema. Endelea kuteketeza, teketeza, teketeza. Unaona maisha ulionayo, kuna wachawi wako kule kule kwenu.
Kule ulikozaliwa ndio wanaocheza na maisha yako. Landukotisakaposha rikondosekeriabo, ninateketeza kila roho za uchawi zinazotawala kwenye ukoo wangu, ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wametutesa vya kutosha, wametuonea vya kutosha, maana imeandikwa, neno lako ni nyundo ivunjaye mawe vipande vipande. Ninapasua pasua, ninawapasua, ninawapasua, ninawapasua hao wachawi wanaotawala.